Amen.
So if you are there and you have your Bible, I request you to read that verse. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 50. Aya yake ya 50, yes. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza 15 mlango wake ni 50. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wakorintho wa kwanza 15 soma kuanzia 50. Utasoma tu 50 peke yake.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, nisemalo ni haya,
ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu,
ya kwamba mwili na damu hakuwezi kurithi ufalme wa mbinguni,
wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Kutoharibika.
Amen. Na ninaomba.
Amen.
Asante Mungu Baba kwa neno lako ambaye tumeipokea dakika hii. Wacha tuendelee na wewe kama tulivyoipokea, na jina lako litukuzwe unapoachilia Roho Mtakatifu tuongoze, na uwepo wako ijae nasi hapa, na neno hii utufunulie zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Basi nataka niseme ya kwamba Biblia inasema, basi ndugu, nasema hivi, kile kilichofanywa kwa mwili na damu hakuwezi kuishiriki ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo neno hii inazungumza kuhusu mambo kama haya, mimi na wewe lazima tuangalie ya kwamba sisi tumeumbwa kwa mwili na damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo neno limegusa mambo mawili peke yake, ambaye ni mwili yako na damu iliyoko ndani ya mwili yako. Bwana asifiwe sana. Hilo neno haijaguza Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hii inanifunulia ya kwamba sisi kama wanadamu tunahitaji sana, ama inafaa zaidi tuwe watu ambaye tunakubali uokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati ambapo umekubali uokovu, hapo ndipo mwili hii itakuwa ikitumiwa na vitu vitatu ambaye ni muhimu. Ni muhimu. Ikiwa Roho Mtakatifu utaikubali Yesu Kristo, Roho ishuke kwako ama ishuke iwe nawe, basi hapo utakuwa kwa mwili hii ambayo imeumbwa mwili na damu, itakuwa pia imejawa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ikiwa imejawa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo mwili hii itakuwa ikishinda vita vingi ambaye inapata mwili ulio na damu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mwili ulio na damu itapata kutetewa. Wacha niseme namna hiyo, itapata kutetewa. Kwa sababu sasa ilikuwa ni mwili na damu, na hapa sasa Roho Mtakatifu umeitikia Yesu Kristo akauachilia Roho Mtakatifu ikakufunika mwili na damu. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa uko na vitu vitatu ambapo zitafanya kazi ndani ya mwili yako. Haleluya.
Amen.
Damu itakuwa pale, mwili ambaye ni udongo itakuwa pale, Roho Mtakatifu ambaye ni kinywa chake Yesu Kristo pia itakuwa na wewe hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Ninaponena kuhusu Roho Mtakatifu, sisemi ya kwamba wale hawajaokoka hawatembelewi na Roho. Hello?
Amen.
Ninataka nikwambie kwamba hata na wao wanatembelewa na Roho, and also they know what is called the Holy Ghost. Lakini kinachokuwa different between wale wameitika na wasioitika ni kwamba hawatumikii ama watumiki. Haleluya.
Amen.
Hawatumiki kiroho ambaye imetumwa aje kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamaanisha nini? Nataka nikwambia kwamba wakati ambapo Roho Mtakatifu haiko pamoja nawe na umebaki bado mwili na damu, hapa ndipo unakuta kwamba mwili inapatwa na magonjwa nyingi, magonjwa nyingi. Haleluya. Na ni rahisi sana magonjwa yaingie.
Amen.
Ninasema hii nikiwa na sababu. Kumbuka ya kwamba hata Vitu kama mahindi, tunapanda vitu kama maharagwe, tunapanda vitu zile zinamea, lakini tunazitunza na dawa. Sema tunazitunza na dawa.
Tutazitunza na dawa.
Mara nyingi unasikia kwamba ende ukapige dawa ya kumaliza kwekwe. Haleluya. Ende ukapige dawa ya kuua zile madudu ambaye zinaharibu mbegu inapoanza kumea. Bwana asifiwe. Kisha baadaye na wewe mwenyewe unaenda kukaa mahali pale ukiitunza aina ya zile wanyama ambaye wanaweza kupata nafasi waje wakaharibu mimea yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo kama sisi wanadamu. Haleluya.
Amen.
Sisi ni wanadamu ambaye Mungu aliumba kwa mwili na damu. Naye Mungu akaona ni vyema aachilie Roho Mtakatifu awe ikitulinda. Haleluya. Na wakati Roho inatulinda, Yesu ako pale kutizama hii matunda yake kinaendelea kumea kwa namna gani.
Amen.
Halo.
Yes.
Na huyu ambaye niliumba tu mwili na damu ambaye haiwezi karithi ufalme, sasa nitamweka kwa kiwango ya kiasi ya siku ngapi ndiye aendelee na kuona kama ananitukuza, kama ananiabudu, kama ananyenyekea chini yangu, ili naye atakapoondoka kwenye hii mwili, haleluya, ikipelekwa mahali pa kurudishwa mwili kwa mwili, halo, udongo kwa udongo, praise the Lord, nami nitapata kazi ambayo ameifanya vizuri.
Amen. Amen.
Nitapata kazi ambayo ameifanya vizuri kwa kunifuata na kunitukuza na kuitangaza neno langu machoni pa wengine. Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo sababu Biblia inasema na mwili na damu hakuwezi kuirithi ufalme wa mbinguni. Leo tunapata ni kitu gani kilichofanya Yesu aje duniani. Hizi ni moja yao. Nilihubiri hapo nyuma nikisema kwamba kilichofanya Yesu aje duniani ni kwa sababu mwanadamu alikuwa amepotea. Haleluya. Ya pili leo nimeipata kwamba kilichofanya Yesu aje duniani ili aweze akajua, akaonyesha wale amewaumba kwa mwili na damu, waelewe ya kwamba mwili na damu hauwezi karithi ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu tunatangaza Injili kwa watu wengi wapate kusikia.
Amen.
Wasidhani ya kwamba kuishi pasipo kuokoka hatutaenda kwa ufalme wa mbinguni. Hapana. Hapana. Hapa hakuna neno kama hayo. Nimepata ni tofauti sana. Nimepata ya kwamba ni lazima mtu akubali kuokoka. Haleluya. Na uchukue msalaba yake ambayo tulifundisha wiki iliyopita.
Amen.
Andamane na Yesu Kristo. Anayebeba msalaba hii akifuata Yesu Kristo ni mwili na damu ambaye sasa amebadilishwa akaongezewa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hapo ndipo utaweza ukatembea ukiwa salama.
Amen.
Nimekwambia hapa, pasipokuwa na Roho Mtakatifu mwili inaumia kila wakati. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba roho hii radhi, lakini mwili ni mzito. Mara nyingi unatamani kuomba lakini unasikia kama huwezi amuka. Unatamani kwenda mbele ya Mungu lakini huwezi enda. Unatamani kuamka katikati ya usiku ukaombe lakini unapata kwamba mwili imekuwa mzito. Haleluya.
Amen.
Sasa nakwambia ukikubali Roho Mtakatifu iweze ikaingia kati ya mwili na damu, basi utakuwa rahisi kuamshwa, kwa sababu kupitia tu pumzi ya Yesu Kristo, hapo ndipo mwanadamu alianza kutembea. Hapo ndipo mwanadamu alianza kutembea.
Amen.
Pasipo pumzi ya Yesu Kristo mwanadamu hangeliweza kutembea. Haleluya. Ingawaje alimuumba na akamsimamisha, akauliza waliokuwa karibu naye, jambo hili linanirudisha nyuma na nipasa nipate kujua wao walikuwa ni wakina nani.
Amen.
Na Biblia inatueleza kwamba in the book of Genesis, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia na kadhalika. Naye hapa tukapata kwamba kisha akaumba mwanadamu. Na hapa tunapata kwamba alipoumba mwanadamu katika kitabu hiyo ya Mwanzo, haleluya, pale alipomsimamisha mbele ya wale alisema ya kwamba hebu mtizameni, tumemuumba kwa mfano wa nani?
Amen.
Haleluya. The Bible tells me many of them wakasema, asante Baba, umemuumba kwa mfano wetu. Haleluya. Lakini ukisoma na hilo Biblia kwa upande mwingine ambapo sitaki kuingia sasa juu hiyo sio message yangu ya leo, inasema ya kwamba na Mungu akakiri kwa ulimi yake, nimemuumba kwa mfano wangu mimi Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Even if wale walikuwa mahali pale walisema asante Mungu umemuumba kwa mfano wetu, lakini Mungu akarudi akatamka Haleluya. Kwa hivyo sisi ni mfano wa Mungu Baba.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunapokubali kuondoka kwenye mwili na damu na tuandamane na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alishukisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema enenda ukajae dunia. The Holy Ghost is in every corner of the world. Every place where you are walking, there's the Holy Ghost there. Moving, it is a moving. Hallelujah. A moving God who is waiting for somebody who can call him.
Amen.
Then he will come. Na atakujaa na utaanza kutembea mtu ambaye ni mwili na damu na roho imemjaa. Haleluya.
Amen.
Naamini tunaelewana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba mwili na damu hakuwezi kurithi. Hakuwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Hakuwezi. Na akasema tena kwa andiko hiyo, ukisonga kidogo, songa na mimi hapo.
51 inasema
Ehe. Hapo tu mahali ulisoma kuna neno hapo. Ulisoma mpaka 51 kweli?
50 peke yake. 50 inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu,
Yes, kuna neno. Ehe. Hakuwezi kurithi ufalme wa Mungu.
wala uharibifu kuurithi kutoharibika.
Haleluya.
Amen.
Hii neno linasema kwamba uharibifu hakuwezi kurithi pasipo kuharibika. Haleluya. Glory to Jesus.
Amen. Amen.
Which means our body lazima iharibike. Haleluya.
Amen.
Ndiyo irithi. Useme tu amen. Manake anasema kwamba uharibifu hakuwezi kurithi pasipo kuharibika.
Amen.
Na hiyo ndio sababu Yesu alipokuja duniani, andiko linasema kwamba aliweza akatembea katikati yetu. Alitufundisha, alikuwa na wanafunzi zaidi ya 72. Hata kama wengine walitoroka wote. Leo hii dunia kote, every corner of the whole world, I give you free. People are serving Jesus. Hallelujah. And I want to tell you the truth.
Amen.
No matter either if you have people in the ministry or not, they will listen to that message and they walk with it out there. Na wataenda kuitangazia wengine. Amen. Leo tunaipata habari hii na tunatangaza.
Amen.
Na Yesu alikuja duniani akatufundisha na akatembea nasi, akala nasi, akaishi nasi kwa miaka zake 30 na haleluya.
Amen.
Baada ya hapo Biblia inasema kwamba na alikufa juu ya msalaba. Tunaamini sisi wote, ama sio hivyo? Tuliisoma hapa juzi tu ya kwamba alikufa juu ya msalaba akisema it's finished, yani imeisha. Kazi ambayo alikuja kufanya ameimaliza. Bwana asifiwe. Kisha baadaye tukamtoa pale juu ya msalaba tukamzika.
Amen.
Leo nasikia watu wanasema kwamba aliyemzika ni yule mmoja anayejulikana. Ikiwa kunako mwanadamu amefanya kitu, it is the whole human being. Hiyo ni wanadamu wote wameifanya hiyo. Haleluya. Adamu alifanya dhambi kwenye shamba la Edeni akiwa peke yake.
Amen.
Hii jambo ikatuandama sisi wote. Kwa hivyo sisi wote tulichukua jukumu la kumchukua Yesu juu ya msalaba na tukamzika kaburini. Amen. Na baada ya kumzika kaburini, neno linasema namna gani?
Amen.
Yaani kilichofaa kuharibika kikaribika ndio ipate ufalme. Si useme tu ndio.
Ndio.
Maana mwili ambaye Yesu alikuwa nayo tulikuwa tunaona amezaliwa na mama Mariamu. Haleluya.
Amen.
Lakini kulikuwa ni kivuli kingine ndani ambapo mwanadamu sisi hatungeliweza kuona, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye mwili yake ni mwili takatifu kisichoweza kuribika na kubaki kwenye matope. Tunapatana na nyinyi sasa.
Naam.
Haleluya. Hiyo ndio sababu Yesu akaja akafanya kazi ile, akafa, akaingia kaburini, akafufuka, ndiye akarithi ufalme wake tena maradufu. Haleluya. Kwa hivyo hata na wewe pia lazima kwa kuharibika kwako wakati ambapo hukuwa umejua Mungu, nipate leo.
Amen.
Uliribika sana kabla hujajua Mungu. Many people think that when somebody die, hiyo ndio wakati ambapo ameribika. Hapana. Siku hii tunatembea tukisema kwamba dunia imeribika. Kama ni vipi? Dunia haijawahi kutuonyesha ameribika. Sisi wanadamu tulio ndani ya dunia ndio tumeribika. We have no love. Hallelujah. Hatujali maisha ya mwenzetu. We don't care about what's happening to anyone.
Haleluya. Sisi kazi yetu ni kuangalia yetu sisi, yetu sisi. So if somebody is want to pass in your mbele yako katika ile hali ambayo unasema tu acha nipite na yeye. Kwa sababu hujali mwanadamu. Bwana asifiwe. Sisi ndio tumeharibika. Haleluya. Kwa hivyo wakati umeokoka ukapata Yesu Kristo kuwa uokovu imezama ndani yako, umesha mahali paliharibika, kimeamuka tena. Sema kimeamuka.
Kimeamka tena.
Na ikiwa kimeamuka, hapo ndipo ile nguvu ya neno la Yesu Kristo kuingia kwa ulimi yako linapata nafasi ya kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Ili uweze ukarithi ufalme. Sijui kama tunaongea na mtu.
Tuko pamoja.
Baba tusaidie tupate kuelewana zaidi in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. I can remember my days back. Nilikuwa mtu ambaye sielewi namna ya kuingia mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwabudu. Lakini hata hivyo nilizaliwa kwenye mahala ambapo watu wameokoka. Walikuwa wanaamini Mungu. Wakaendelea na uokovu mpaka wakaaga wakatoka duniani. Na ilinichukua tena muda ili niweze nikaondoka kwenye ile tabia zangu zile za vifo, tabia ya kukufa. Haleluya. Mpaka nipate wokovu imenichukua tena miaka mingi. So leo hii ninaposimama hapa ninahubiri kitu ninachojua. Mimi sihubiri tu ati nimepata neno nitangaze. Mimi mwenyewe nilikuwa katika ile hali ya kutoelewa roho inafanya kazi namna gani, na ninajua namna nilikuwa ninagonjeka kila wakati. This is why I ask myself, how can somebody be in the church na anaamini Yesu Kristo na anasema ameokoka, bado anazidi kusema magonjwa imemlemea? Lazima ugonjwa iondoke hata kama itakuja tena, because that is temptation, trial. Hello?
Yes.
Trial does not mean that you are a sinner. Are we here?
Yes.
Wakati imekuja imaanisha kwamba wewe sasa ni mwenye dhambi, ndio sababu unagonjeka kila wakati. Lakini inafika Mungu anatoa. Kwa sababu roho ya Bwana liko ndani yako, wewe umeokoka. Roho ya Bwana inatembea nawe ambao umeokoka. Roho ya Bwana naishi na wewe juu ulitoka kwenye tabia ya kifo kifo, ukaja ukakubali ya kwamba mwili yako na damu yako hakuwezi kurithi ufalme, ukakubali Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu akakujaza na Roho Mtakatifu ili sasa magonjwa zinazokuja zikuje kama zilizomfikia Ayubu, lakini bado Mungu anazitoa, hata not only kutoa, anafyeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ndio mambo ambayo naongea naye kuhusu siku ya leo. Wewe ambaye unalia, wewe ambaye unakaa unaumia, wewe ambaye unaona kama vitu vinakukujia unatatanika. Unatatanika kwa nini? And you're not alone. Haleluya.
Amen.
Unayumba yumba kwa nini na wewe hauko peke yako? Ni nini kinakutingiza tingiza mwili na hauko peke yako? Kaa ngangri. Haleluya. Ni kwa sababu uko na yule aliyeshinda vita, aliyepiga vita zile zote za adui na akaung'oa. Haleluya.
Amen.
Are we here today?
Yes.
We don't fear the Lord that because sisi ni wenye dhambi. Hapana, tulitenda dhambi zaidi mpaka Mungu mwenyewe akatuangalia. Haleluya.
Amen.
Saa hii tukiwa tumekubali Mungu, lazima tumtumikie kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile. Inamia Mungu, mpende, nenda kwake kwa ujasiri. Take your time. Sio kufika mahali pale unachukua muda kidogo unatoroka unasema niko na kazi naenda kufanya kwa nyumba, mhubiri maliza haraka niende. Hallelujah.
Amen.
I thank Jesus who teaches us, who taught us about how to walk, how to preach. Yesu alikuwa na sisi kuanzia saa 12 jioni na mpaka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Yesu anazidi kutufundisha. Hapo ndio ulikuwa unapata wawili wameponywa, watatu wameponywa, mwingine aliponywa saa 3, mwingine akarudi akaponywa saa 7, mwingine akarudi akaponywa saa 11, mwingine akaponywa saa 12, waliokuwa na njaa na wanafaa kurudi kwa makwao na hawana chochote wa kurudi nayo. Yesu akasema waketishe. Bado hiyo ni uponyaji. Haleluya.
Amen.
Ikiwa tunachukua muda wetu mfupi kukaa na Yesu Kristo na uponyaji itakuja saa 6, wewe utapata saa ngapi? Uponyaji itakuja saa 7, wewe utapatikana wapi? Uponyaji itakuja saa 9, wewe utakuwa wapi? My God, saidia watu wako wapate kuunderstand how you heal them. Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Yesu anaweza.
Amen.
Biblia inasema namna gani katika aya hii ambapo tunaisongea sasa?
Maana leo nilisema kwamba sitakuweka sana, nataka tuende polepole na tumalize. Ni saa 7:10. Haleluya.
Amen.
Soma katika kitabu cha Wafilipi, Philippians 3 kuanzia 21. Wafilipi 3 kuanzia 21.
21 inasema,
Inasema
atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Haleluya, wachia tu hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, yeye ataibadili mili yetu dhaifu na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu kwa nguvu ile ambayo kwayo anaweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala wake. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Hiyo ndio jambo nikishaipata najua kwamba sikuponywa tu bure.
Amen.
Sikuponywa tu bure. Niliponywa kwa sababu Mungu alibadilisha miili yangu ambayo ni dhaifu. Haleluya.
Amen.
Akautwika yake, ameweka kama yake yenye utukufu. Haleluya. Mwili yangu leo yakawa na nguvu, magonjwa zikiingia zinatoka peke yake.
Amen.
Wangapi wasaifua nguo? Wakati umechukua nguo lako ukaimwagilia omo, nguo ilikuwa chafu, lakini ukiweka ukamwagilia omo iwatie nafasi vizuri, utaona mashida zile za machafuko ama machafu zinaacha nguo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ukiitikia Yesu Kristo, umemkubali Yesu Kristo aingie kwenye hii mwili iliyokuwa dhaifu, anaubadilisha inakuwa na nguvu kama yake. Wapi Yesu alikuwa mgonjwa akaenda hospitali, watu wakaenda kumuona? Wapi Yesu alikuwa amelala mahali ya kwamba ako na kifua kikuu? Wapi Yesu alikaa akisema kwamba ako na homa, leo haendi kuhubiri? Wapi mahala Yesu alikuwa amekaa watu wanaenda kumtembelea kwa sababu yeye ni mgonjwa? Hapana. Ile mwili ilijaa uwepo, ingawaje ilizaliwa na Mama Mariamu. Haleluya. Na baada ya kuzaliwa na Mama Mariamu, na ilikuja na utukufu wake.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
So leo tuko na imani ya kuwa na nguvu kama ya Yesu Kristo. You must take your time to listen to the word of God. Haleluya.
Amen.
Hii ndio jambo ambayo tumebaki nayo dunia hii. Vitu vyote vitatoweka, urembo yetu itaisha, uzuri yetu itaisha, mambo yote ambayo tunaitizama zitapotea, lakini mwili uliobadilishwa kutoka kwa mwili na damu na ikatwikwa Roho Mtakatifu ikaujaa, itabadilishwa ifananishwe na mwili wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama huna mali, furahia uzima ambayo uko nayo.
Amen.
Hata kama huna pesa, I believe that, but be happy na uzima ambaye Mungu amekupa, ugonjeki. Haleluya.
Amen.
Hata kama huna nini magari ya kutumia, furahi ya kwamba umepewa miguu isiyofura ili usiweze kutembea. Haleluya.
Amen.
Hata kama huwezi ukafanya kazi na mikono yako vizuri, but be happy, mikono yako haina shida. Halalala setebo. Maana yake ni kwamba tuzame, tuzame, tuzame tumuone. Haleluya.
Amen.
Wangapi wana imani? Kama kuna imani sema tu amen.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba ataubadilisha yule mwili uliokuwa dhaifu, na si siku nyingine asaibadilisha. Yesu asabadilisha mwili yetu. Yesu asaibadilisha mwili yetu siku ya leo. Jehova amebadilisha mwili yetu siku ya leo. Hatuko na ile mwili ya udhaifu kwa sababu tulikuwa wadhaifu, tunatenda vitu vya udhaifu. Leo tunalielewa, hatutaki tena kufanya zile vitu vya udhaifu. Leo tunasimama imara, na imara ni kufanya nini? Kuitangaza neno la Bwana na kusimama usiku wa manane saa 8:30. Wewe ushaingia magoti unaomba. Ushaingia magoti unaomba saa 8:30 usiku. Ushaachana na kitanda. Ni kwa sababu gani? Shetani hupata nafasi saa 8 kamili. Anaanza kutupa mambo zake mabaya ya kuyumbisha watu wanapolala. Hapo ndio unakuta mtu.
Anaota ndoto mbaya. Hapa ndio unakuta mtu analia kwa peke yake kwa kitanda. Hapa ndio unapata mtu anapigana usiku wa manane. Wengi wanasema kwamba walikuwa wamenyimana. Sio vile, ni pepo imeingia ikulemeze namna ya kutulia usiku lale, kwa kuwa huelewi ya kwamba Mungu ako na sababu na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio ujumbe wangu siku ya leo. Mwili uliobadilishwa, mwili uliobadilishwa ikawa imetwikwa mwili kama wa Yesu Kristo. Hiyo sio mwili wa kuyumbishwa na maupepo, sio mwili wa kuyumbishwa na mambo ambayo tunaita dhuruba, sio mwili ya kuyumbishwa na magonjwa zinazokuja ulimwengu kila dhiki, kila dhati. Haleluya. Zinaingia zikileta mambo mabaya. Wengine tumegonjeka twalala hospitali, wengine tumegonjeka tumepatwa na magonjwa tusiyozielewa, wengine tumegonjeka ni kwa sababu magonjwa za aina ya maukimwi na kansa imetufuata na imetuandama. Lakini kunako mwili iliyopinduliwa ambaye imebadilishwa kutoka kwa udhaifu ikatwikwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo sio mwili wa kupatana na mambo ya udhuruba ama kupatana na mawimbi ama kupatana na kansa. Haleluya. Hii ndio ujumbe wangu siku ya leo.
Amen.
Natamani sana kwa wale wote ambao wako kwenye hospitali, Mungu awaponye. Natamani sana kwa wale ambao wamegonjeka ma AIDS, Mungu awaponye. Natamani sana kwa ulimi yangu Baba ukachukua hili neno ninalotumia ikafike sehemu zote wanakolala kwenye mavitanda, wasiweze kula wala kunywa. Baba wafikie, kwa kuwa hawakeshi, bali ni magonjwa imewafinya mpaka hawawezi kuamka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawafikie. Hawafikie. Unaweza beba mzigo mzuri, unaweza beba neno mzuri, lakini ni nani atakayetulia kulipokea? Ni nani? Unaweza kuja na neno muhimu, lakini nani atakaye nyamaza atulie akisikiza? Wengi tumechukua neno la siku leo kama lina maana, lakini waletee mambo za kisiasa, lakini waletee mambo za kiongozi wao, lakini waletee mambo za wengine ambayo wanawarushia mahela, wananunuliwa ni kama kuku zinazoenda kuchinjwa, wanapewa shilingi 10, 20, 100, 50, wanakimbia pale wakipiga mayowe na kelele. Lakini saa ya mbadilishaji mwili ambaye iko na udhaifu ikitangazwa, wanakaa wameziba sikio zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nasema ziba usizibe, nitatangaza. Glory to Jesus.
Amen.
Katae usikatae, injili litakuandama popote ulipo. Haleluya. Maana neno hili ni neno ambalo lilitumika kutoka kitambo, enzi zile na mpaka leo zingali zikiendelea kila kona walimwengu, sisi tuhubiri injili. Neno lisema namna gani? Nendeni mkahubiri injili kila kona mpaka mwisho wa dahari. Kama sihubiri hapa litafikaje mwisho wa dahari? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema namna gani ukisonga na andiko? Soma tena.
21 nasema,
21 anasema
atakayebadili mwili wetu wa unyonge
atakayebadilisha mwili hii yenu ulio na unyonge
upate kufanana na mwili wake wa utukufu,
mupate kufanana na mwili yake ulio na utukufu,
kwa uweza ule ambao kwa huo unaweza hata kuvitisha vitu vyote vya nchi yake.
Hivyo ndivyo anavyoweza, kama atakavyoweza kubadilisha vitu vyote viwe chini ya miguu yake. Haleluya. Yeye ndiye ako na uwezo.
Amen.
Yeye ndiye amekaa kwenye kiti cha ufalme. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameenda akakaa mkono wa kulia kwake yeye Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Watu wote waamini leo Yesu. Nakwambia amini Yesu ndugu na dada. Nakwambia amini Yesu popote ulipo. Nakwambia tafadhali chukua jukumu la kumwandamana na Yesu Kristo. Ingia karibu na Yesu ili magonjwa ya kuogope. Ingia karibu na Yesu Kristo, shida ambazo zinakuyumbisha, ambao umekuwa ni kama mashua juu ya bahari, Yesu aizuie. Haleluya. Mambo haya yanasumbua wanadamu siku ya leo, mashida za aina mbalimbali.
Amen.
Hii ndio sababu tunakimbia, tunaenda upande huu, tunaenda upande ile. Hii ndio sababu tunarukaruka, tumekuwa ni kama chura ambaye ikiona hakuna maji popote kinaruka tu kikitafani, inatamani mahali pa kujificha kwako baridi. Lakini leo nataka nikwambie, wacha kutamani kwenda huko na kule, tazama uso wa Yesu Kristo, elekea kwake Yesu Mnazareti. Aliponya nyanya yako, aliponya babu yako, aliponya ndugu yako, aliponya msichana wako, aliponya hata mtoto wako kijana. Huende ikawa unajiuliza Yesu aliponya wapi? Na kama hujaelewa ungefika karibu na andiko inasema namna gani? Akaponya mwana wa Jairo, kumfufua, hata kwa sio kumponya tu, akamfufua kutoka kwenye shida za vifo, akaamusha macho ya Bartimayo, vipofu wote waliokuwa 10 akawaamusha wakaona. Waliokuwa na uwete wasioweza kutembea, Yesu aliwaamusha wakatembea. Waliokuwa na uziwi wasioweza kusikia, Yesu alifungua masikio zao. Waliokuwa na ububu wasioweza kuongea, Yesu alifungua ulimi yao wakanena. Hata na siku ya leo nina imani, haijalishi ni nini kitakachosimamisha maisha yako lisiweze kuamka. Ninakwambia usiogope, usiwe na shaka. Imetumwa nabii karibu nawe ili atangaze neno hili usikie, ili akuletea habari njema, ujue ya kwamba hata kama mwili yako ni dhaifu, umelala kwa kitanda na magonjwa, umelala na shida ambazo zimekukumba, hata kama hiyo mwili ni dhaifu, kuna yule aliyetengeneza hiyo mwili atakayebadilisha hiyo mwili iwe na nguvu kama yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba nabii, tangaza hili neno pasipo kuangalia nyuma. Usiangalie upande na upande, usitake kujua ni nini kinachosimama karibu nawe. Yale ambayo unaweza kunena nena ili ifike kwa wanaotamani kupokea. Kuna watu wanatarajia leo, walio na kiu, wanatamani kusikiza tu neno. Anatarajia ni nani atakayeongea pamoja naye, anataka ni nani atakayemuombea, anataka ni nani atakayezungumza habari ya Yesu Kristo, ili mwili yake liwe na amani, ili mwili yake ipinduliwe. Wacha niseme namna hii siku ya leo, Biblia inasema ya kwamba popote palipo miche, mabonde, milima na misitu, zikisikia tangazaye neno la Mwenyezi Mungu, hizo vitu vyote viko na furaha, ni kwa sababu neno la Bwana linatangazwa karibu na wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba kama ako na yule uwezo ambaye atakuwa nayo ili ya kuweka kila kitu chochote chini ya miguu yake. Tumeisikia na tumelisikia katika andiko. Sio kwamba ninanena zangu ambayo nimekuja nayo. Ninanena andiko ambayo linenwa na neno ya Yesu Kristo. Yeye ndiye alituma hizi neno zikaandikwa. Hakuandika tu, aliandika hili neno ikiwa haijatoka kwake Yesu Kristo. Ilifika kwa sababu ilitoka kwake na imeandikwa na litabaki kuwa mahali hapa ili na watu waitangaze waweze kuelewa. Yesu anakungojea wewe ambaye mwili yako ilikuwa chovu, ambaye mwili yako imekuwa na uchovu, mwili yako imekuwa na udhaifu, mwili yako imekuwa na magonjwa sio na tiba. Unasikia tu kama mifupa zina umauma, unasikia nyama ya mwili yako zinasononeka, zinaanza kusokota sokota kwa mwili yako. Wewe mwenyewe unaanza kuishi maisha ya kiwewe, unasema kwamba nitaishi wapi? Ni nani atakaye nisaidia? Ukiona mwenzio anayetembea akiwa salama, unasema hata nami ningepinduliwa niwe kama huyu. Wacha nikwambie siku ya leo, aliyekuwa na hiyo uhai ni Yesu, amempa hiyo uhai. Na wewe ambao ni mgonjwa, ni Yesu ameachilia ugonjwa ingie kwako upate kuokoka na kubadilika. Ujue ya kwamba Yesu yupo atakayebadilisha hiyo mwili ailete katika utukufu wake ili ipate kuonekana kama mwili yake. Na nena na mtu ambaye ananisikia, wacha ujue siku ya leo, haijalishi ni shida gani imekuandama, haijalishi ni magonjwa gani imefika kwako, imefika mpaka kwenu. Umeona hata makuku za kwenu zikikufa, mang'ombe ya boma zinakufa, mandege ya boma zinaanguka, hata mboga ya sukuma ikui. Ukiangalia ndizi zinaanguka peke yake. Nakwambia Yesu yupo.
Amen.
Atakayebadilisha vitu vyote aziweke chini ya miguu yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe hii inanifurahisha. Ujumbe hii inaniinua. Ujumbe hii inanitoa kwenye mavumbi. Hata nami sasa naona nikipona zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliweza akafika karibu na Bartimayo. Bartimayo alikuwa anapata sauti akilia, lakini waliokuwa wanatembea na Yesu Kristo akaangalia, wakasema kwamba wacha kupiga kelele, mfalme anapita. Hawakujua ya kwamba wanaotembea pamoja naye yeye ndiyo mponyaji ambaye watu wanaolia wakihitaji uponyaji atasimama. Yesu akasimama, akaangalia nyuma, akasema ni nani huyu anapaza sauti? Ikapatikana ni Bartimayo ambaye watu walikuwa wanasema atulie. Akasema mleteni kwangu. Wewe umeteseka, wewe umekosa kazi, wewe umekosa tumaini. Leo Yesu anaenda kutumana uletwe wewe kwake au kusongezwe kwake, uweze ukafika karibu naye, akutoe kwenye mateso ya laana, laana ya ukoo ya mababu na baba ambayo walitenda dhambi karne zingi zilizopita, leo ikapenya katikati ya mawimbi, ikaja inakuangukia. Ulikuwa msichana mrembo, unakaa kama uko na matatizo. Wewe ni kijana barubaru, unakaa mateso yanakuandama. Wewe ni mzee, unafaa ukule mali yako, leo ndio magonjwa yamekuweka chini. Wewe ni mama ambaye unafaa Kule kazi ya mikono yako sasa, hata midomo ya kula umelemewa. Yesu yupo anayebadilisha mwili, mwili ambaye iligonjeka, mwili ambaye imechoka, mwili ambaye imeibishwa, arejeshe iwe na nguvu kama yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza bila wasiwasi. Kama unanisikia, chukua jukumu hii. Ikiwa unanisikia, chukua nafasi. Ikiwa unanisikia, chukua nafasi yako ili uweze ukamwambia Bwana, niko hapa. Haleluya. I remember my days back, wakati mhubiri alikuwa anahubiri, mimi nilikuwa napiga kelele kando, ninasema wacha hiyo liwe yangu, wacha hiyo liwe yangu, wacha hiyo ponyaji iwe yangu, hiyo baraka iwe yangu.
Amen.
Nilikuwa napaza sauti nikiwa kando, maana najua ya kwamba neno linalozungumzwa si neno tu ya kupita na kwenda, ni neno ambayo itasimama, ni neno ambayo itathibitika. Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu Yesu hawezi kajiibisha, yeye atafanya zile vitu zinazofaa ionekane kama hajaibika, ili faulu watu waone. Na kuambia siku ya leo, nyenyekea, njoo kwa Yesu, kuja kwake Jehova akunyoshe mikono, akuguse, akutoe kwenye matatizo, uone na macho yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi nitajigamba nikiwa ndani ya Yesu Kristo. Nikiongea kuhusu uponyaji, nimeona ameniponya. Haleluya.
Amen.
Nikiongea kuhusu amani, naona amenipa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikiongea kuhusu ufalme wa mbinguni, naona ninaenda. Siku nyingine nyuma ambapo singeliweza kutamka leo, ni kwamba niliweza nikabeba na ufalme wa Roho Mtakatifu ikanifikisha mbele yake Baba yangu Yesu Kristo. Yesu akaniuliza kama ninajua majina zangu zimeandikwa kwa ufalme. Niliweza nikasimama nikingojea, akaniambia kama unajua hivyo tafuta jina lako kwenye hiki kitabu. Jamani, nilitafuta jina yangu kwa kitabu, nikaangalia ya kwanza, nilikuwa naona nikana kwamba naenda kuibika iti ya kwamba jina langu liko pale. Nikaangalia kwa jikaratasi ya kwanza, sikuona jina zangu na majina siko. Nikaangalia kwa jikaratasi ya pili, sikuona jina yangu na majina siko. Nilipofika kwa jikaratasi ya tatu, nikaanza kuhesabu nikienda chini, nikapata jina langu liko katika namba 7. Aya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 .
Amen.
Natangaza kenye ninachojua, natangaza neno ambayo ninajua. Ninasema bila uoga, kwa kuwa jina langu limewekwa kwenye ufalme, na ninakwambia hata kama leo hautapata nafasi ya kuokoka, haleluya, lakini saa iko, saa bado. Nakwambia milango bado haijafungwa, milango bado iko wazi. Yesu ako langoni anangojea wanaohitaji kufika karibu naye, wanaotamani uokovu, wanaotamani kutembea na Yesu Kristo. Wamechoshwa na aibu, wamechoshwa na uganga, wamechoshwa na ushawi, wamechoshwa na uoga, wamechoshwa na kutoingia. Leo nakwambia milango bado iko wazi, dakika bado iko. Jehova anasema majira yake ndiyo hii, majira ambayo ametuma nabii wake atangaze masikioni mwako uweze ukasikia neno hii ya kwamba Yesu anabadilisha mwili ya watu, anabadilisha mwili ulio dhaifu, anautwika iwe kama yake. Pigia Baba makofi na kelele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nini kisichowezekana? Ni nini hiyo ambayo inakutisha wakati wote? Ukilala unatisika, unapatwa na mateso, huwezi lala upumzike, huwezi kaa na amani. Chukua jukumu ya kuomba kila wakati. Chukua jukumu la kuamka saa 8:30. We omba. I tell you the truth, we are the people nowadays we give others to share in the world. Hallelujah. Because Biblia inasema kwamba palipo na mtu yule mwokovu anayempendeza Yesu Kristo, mahali amesimama, Mungu anaona hapo popote mahali pale iko salama.
Amen.
Iko salama. Nasema iko salama. Kwa hivyo usiogope siku ya leo. Ushikilie neno la Bwana ambaye nimeleta siku ya leo. Nimeileta kwa njia taratibu, kwa ufupi, ili iweze ikakufikia na ikusaidie. Usibaki mahali ulikuwa na mashida.
Amen.
Haleluya. Ondoka kwa hiyo shida. Ondoka kwa hiyo aibu. Ondoka kwa hiyo mateso. Wewe ambao umeokoka, hata kama unaona bado vitu vinakufikia, mambo ambayo unaangalia, sina pesa, sina nyumba, sina nguo mzuri, sijaenda hata mimi nijitengeneze. Usiogope, saa yako yapo. Kama umeomba, Mungu Kwa sawachilia dakika na majira za kufika mikononi mwako ndio bado, lakini tayari maombi yako imefika kwa ufalme.
Amen.
Makofi.
Amen.
Makofi tena.
Amen.
Haleluya. Mimi naamini Mungu Baba ambaye inatangaza neno lake. Ninamwamini zaidi na ninajua yeye ndio mpendwa ambaye akikupenda hakuna mtu anakuingilia. Haleluya.
Amen.
Wandugu wako watakuacha, madada wako watakuroga, mamama yako na kadhalika watasimama wa against you, hata baba yako atakukataa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akikuwekea mikono hivi, hakuna chochote kinachoweza kutoa mikono wa Yesu juu yako.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Nasikia watu kila siku wanatangaza shetani, shetani, shetani. Shetani hana uwezo. Nakwambia hana uwezo. Sikia kwa ulimi ya Nabii Walter. Haleluya. Alilemewa akitaka mwili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akaondolewa tu na malaika. Yesu hakuwa ameongea. Bado hakuwa amefika. Kama malaika peke yake alimzuia, je, Yesu akisimama? Makofi, sema tu amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo siku ya leo jipe moyo.
Amen.
Ishi muda ambao unajua Yesu anaweza. Mimi huona watu wengi wanakataa, watu wengi wanalemewa, watu wengi hawataki. Hallelujah. Because they are looking for the person who is preaching. Give the Lord a mighty hand. Wanataka kuona magari zimejaa kwa milango mahali unahubiri. Wanataka kuona kama manyumba umeijaza mahali unahubiri. Wanataka kuona umefungua mpaka shule watoto wanasoma. Wanataka kuona kama umefungua mpaka hospitali mahali ambapo watu wanatibiwa. Simpe Yesu makofi inapotamka mambo kama haya. Hii ndio what people are running for.
Amen.
This is what they can run and listen for that person who is preaching there. Yes, I don't deny. It's true and I preach the word of God. But usiende kwa ajili ya mali.
Amen.
Usiende kwa sababu ya mali. Usiende kwa sababu ya jengo kubwa ambayo imejengwa ati ni nyumba kubwa. Niliona majengo makubwa mahali hapa nahubiri nikiwa tu mahali yangu hapa padogo. Niliona majengo makubwa zikiangushwa na watu wa youth. Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Zikiangushwa chini na zile zilikuwa ni jengo za kuabudu.
Amen.
Haleluya. Lakini hata kama walivunja majengo, hawakuvunja neno iliyoko kwa watumishi waliokuwa wanahubiri sehemu zile.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Songa na mimi kidogo tu na nimalize. Haleluya.
Amen.
Okay, turudi nyuma kidogo. Namaliza, saa imeisha. Asante Baba ameniambia imeisha. Wacha tu niguze katika kitabu cha Zaburi. Haleluya. I want to speak about prayer for safety. Prayer for safety. You know, sometimes we pray, but we don't pray for our safety. Hallelujah. Hatuombei usalama wetu. Sema ndio. Hallelujah. So Mungu akaniambia kwamba kwa kila jambo ambalo umefundisha, peana pia hii neno, waweze wakajua wanapoomba waombe kwa usalama yao. I believe wakati tunasema kwamba tuko na serikali. Yes, I don't know about that. Ala sipingi. Hallelujah. Tuko na serikali. But do you see any policeman ambaye anakuongoza mpaka kwako? Have you seen? Anauliza tu bro. Ushaona polisi akikuongoza mpaka kwako ati uko safe? Hallelujah. Wewe msichana wangu, ushawahi ona? Unakaa na nani anayekuongoza mpaka nyumbani kama polisi hayuko pale? Hallelujah. So this why today the Lord allow me to speak about this message. Katika kitabu ya Zaburi 59. Zaburi ya 59. Naguza kidogo na ninamaliza. Sababu nilisema kwamba kufikia saa 7:30 na wacha. Na roho imefanya kama inavyotaka. Soma andiko katika kitabu cha Zaburi 59 aya ya kwanza. Inasemaje?
Inasema, Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu,
Inasema, Ee Mungu wangu, uniokoe na adui zangu.
uniinue juu yao.
Sikia hapo nyuma, ka ile Biblia inasema kwamba uniponye na maadui zangu. Yangu inasema uniokoe na maadui zangu. Sema Kiswahili, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine unaona kana kwamba adui wako ni watu tu hawezi leta magonjwa kwa maisha yako. Pengine unaona kama maadui wako ni watu tu wa kukudhuru. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi wakala. Biblia inasema uniponye hapa pale, uniokoe. Bwana asifiwe. Pasipo Mungu wako, Mungu wako akuokoe na maadui wako hautaweza. Nasema uwezi. Haleluya.
Nasema kwa sababu gani? Kila mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, sio kuzaliwa na mwanadamu. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu lazima muovu amuonee wivu. Ah, useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima muovu akuonee wivu. Wewe unajiangalia, ukiamka unajiangalia kwa kioo, unaona kama sura yako pia hata si sawa, ununue mafuta ile na ile, ununue sijui nini, ukule mpaka avocado ati ndio mwili yako iwe sawa sawa. Lakini shetani anaona the fruit that you have. Ala shamakatabosheta.
Amen.
Jamani, ungesema amen kubwa.
Amen.
Hiyo ndio mambo nimezungumza hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, ni kwa sababu wewe usioni. Halo?
Amen.
Lakini zinavyofika zikifaulu ndio unasema hey, kumbe Mungu aliniumba vizuri, kumbe mimi niliumba nitakuwa na nyumba, kumbe niliumba nitakuwa na maplots, kumbe niliumba nitakuwa na magorofa, kumbe niliumba nitakuwa na mandege, kumbe niliumba nitakuwa na gari ya moshi. Haleluya. But before hizo vitu zi happen, unajiona kama we si kitu. Haleluya. Na kunako yule anaona zile vitu umeumbwa nazo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio sababu the Bible tells us we must have a prayer for safety.
Amen.
Glory to the mighty hand.
Amen.
We must pray. Glory. Do you know why many people, they are running to one prophet or one apostle? Because they don't know how to pray. Ah, mpe Yesu makofi. So they believe that that man is the only person who will pray for them.
Amen. Amen.
I'll give you free kama ujue leo. Hallelujah. That's why they are running to one place.
Amen.
They are running to one place. Hallelujah. Many of them wanasema kwamba one misa, second misa, third misa and whatever. They cannot pray themselves.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Kama wewe ni mtu unajua kuomba, hautachagua mahali pa kuingia. Only you find that that place people are serving the Lord. They gather in the presence of the Lord Almighty. You will join them there.
Amen.
Hallelujah. And today I want to tell you, because you cannot join us, hello, you are running to the presence of your God.
Yes. Amen.
Ah, give the Lord a mighty hand.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanaenda kuomba?
Amen.
Wangapi wanaenda kuomba for safety?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Move a little in the Bible, that Bible katika mstari wa pili. Namalizia hapo.
Biblia inasema,
Inasema,
uniponye nao wafanyao maovu.
uniponye na wao wafanyao maovu. Yangu inasema uniokoe na hao wanaotenda maovu, unisalimishe kutoka hao wauaji. Haleluya.
Amen.
Lazima Mungu akuokoe.
Amen.
Leo nasema Mungu akuokoe.
Amen.
Leo nasema sala yako ifike.
Amen.
Kama ulikuwa unafanya kazi mishahara yako ingii vizuri, those people are planning bad plans on your life.
Amen.
Today I give them only 12 hours.
Amen.
12 hours.
Amen.
And if not, they will see with their eyes. They must come out where you're working.
Amen.
If they are fighting you not to get what you want in concerning your salary.
Amen.
Hallelujah. They cannot stop you for that period, for that long.
Amen.
Ah, hallelujah. Najua ya kwamba leo wataona moto usiku hii. Kama kuna wengine wanakukujia kwa ndoto unapolala, leo watakutana na fire.
Amen.
Kama kuna wengine wanazuia ndoa yako, leo watapatana na fire.
Amen.
Kama kuna wengine wanazuia wokovu wako, nakwambia leo watakutana na fire. I give them 12 hours.
Amen.
If they cannot surrender, they will face it today.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Simama na umpige Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah. Asante Yesu. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu Baba unaotenda maajabu we.
Wewe ni Mungu Baba unaotenda maajabu.
Shama, wewe ni Bwana wa majeshi Yesu, dadi watenda maajabu.
Wewe ni Mungu Baba unaotenda maajabu.
Baba Jire, wewe ni Bwana wa mabwana Baba unaotenda maajabu yawe.
Wewe ni Mungu
Baba
unaotenda maajabu.
Shama, wewe ni kimbilio letu Yesu, Dadi watenda maajabu.
Wewe ni Mungu,
Mungu Baba,
unaotenda maajabu.
Shama, wewe ni mponyaji wetu Baba, na unatenda maajabu we.
Wewe ni Mungu,
Mungu Baba,
unaotenda maajabu.
Shama na tana leo ukitenda Baba, dadi twasema asante.
Wewe ni Mungu,
Mungu Baba,
unaotenda maajabu.
Jire hata na sasa ukiponya moja, Baba twasema asante.
Wewe ni Mungu,
Mungu Baba,
unaotenda maajabu.
Hosana hata na sasa ukitenda Baba, dadi twasema asante.
Wewe ni Mungu,
Mungu Baba, unaotenda maajabu, Baba unatenda maajabu.
Na unatenda maajabu.
Hosana Baba unatenda maajabu Yawe.
Na unatenda maajabu.
Oshama Baba unatenda maajabu.
Na unatenda maajabu.
Hosana wewe unatenda maajabu Yawe.
Na unatenda maajabu.
Ojire Baba unatenda maajabu.
Na unatenda maajabu.
Hosana Baba unatenda maajabu Yawe.
Na unatenda maajabu.
O Yawe Dadi unatenda maajabu.
Na unatenda maajabu.
Ndiye Baba unatenda maajabu Yawe. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu. Na unatenda maajabu Baba. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu Shama. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu Jire. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu Shama. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu Roy. Na unatenda maajabu we. Na unatenda maajabu El Shaddai. Na unatenda maajabu we. Father, we thank you. We give you thanks, Lord of Lords. You are the only Lord that we believe we serve. We don't touch any name, but we call your name Jesus of Nazareth. Our Father, our Father, remember this ministry of the power of the Holy Spirit. As you see your people enter to this door, oh God, there's something that they want and there's something that they are listening to, oh my Father. They are waiting upon your hand. And because you are doing it into every corner of the globe of this world, we believe even we are here in your presence, oh Jesus. Remember us, oh God. Do every what you plan to our life. Let us receive it today in the mighty name of Jesus. Because we know there's no any wall that will stop us not to see your sight, oh Jesus. There's nothing will stop our foot not to walk and be with you together, oh Jesus. We love you, my Master. We love you, Lord. We are appreciating what you have done today, the whole day. Since we started earlier in the morning till now, oh God, we have seen your hand, our Father. Let your power be with us. Walk with us, Jesus. Even tomorrow as we are going to wake up in the morning to search what we are supposed to do. Oh, our God, remember our businesses, oh God. Remember every corner that we are employed, oh King of Glory. Release your anointing to us, oh Jesus. Release your blessing that are flowing in your hand. Release it, oh my Father. We are ready to receive in the mighty name of Jesus. Oh, our God, our Father, Heavenly Lord, you are everything to us, oh God. You are our healer, Jesus of Nazareth. You are the only person that we believe, oh God. You are touching our mind and our heart. You turn our body today, and now today we have another power to worship you, oh God, and praise you, to give you glory in this ministry of real power, Jesus. Oh, our God, remain with us, Jesus, as we continue, as we continue. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Hallelujah. Asante sana. Tunapomaliza, najua kwamba tuko na wengi wetu.
Ambaye pia wanachukua jukumu ya kupokea neno kutoka kwetu mahali hapa kanisa la Real Power of the Holy Spirit. Yeah, we people of Real Power, we believe we have power. We believe that we have power and authority that's written in the Bible. And I believe wherever you are, mahala popote umekaa, ishi ya kwamba neno hili likikufikia, ibadilishe maisha yako haki, ibadilishe boma yenu, ibadilishe ndoa yako, ibadilishe kazi ambayo unafanya. Umenyenyekea, umefinywa, umenyanyaswa, umewekwa katika hali ambapo hauelewi hata, lakini neno hii wacha ikufikie siku ya leo, ikutoe kwenye hizo mateso, ikutoe kwenye hizo maaibu, ikutoe kwenye hizo maneno ambapo zinakuweka chini, usije ukasimama kama mtu ambaye Mungu aliumba na mikono wake. Leo ninakutangazia nikiwa na imani ya kwamba Bwana amekufikia, Jehova amefika mahali ulipo. Biblia inasema kwamba atatuma tu neno na neno lifike mahali ulipo. Zidi kumtafuta uso wa Mungu, zidi kuomba, usilale tu, zidi kunyenyekea na kumuomba. Fanya kazi kama ulivyopewa kazi. Hii ndio kazi tunafanya hapa watu wa Real Power. Ninazungumza na wewe, mimi nabii. Nimesema hapa maadui yako nimepatia only 12 hours from now. Hallelujah. Nikiwa na imani ya kwamba kama watajisalimisha wataona moto na macho yao. Nimetabiri katika jina la Yesu Kristo. Maana ni mimi pia naishi nikisema haiwezekani watu wa Mungu wateseke kila wakati, kila saa, kila nukta, kila majira. Watu wa Mungu peke yake ndio wanateseka. Nimekataa na hiyo maroho inaofanya watu wa Mungu waonekane ni kama watu wasioeleweka. Na ninasema Mungu wangu, hata kama mateso ndiyo inatuongoza katika kufika kwako, ondoa mengine na hata nasi tujaze roho. Tuwe na moyo saa zingine za kufeel good, oh God. Kama tu baba wengine wanaoweza kupika nyama wakae wakule, wapike samaki wakae wakule, wapike kuku wakae wakule, waende kwa masupermarket wabuy whatever they want. Oh my Father, give us financial breakthrough. Patiana watu wako financial breakthrough. Kama unani watch, may the Lord give you financial breakthrough. Upate, uwe nayo, ufanye kazi yake Mwenyezi Mungu, and you will remember this ministry. Thank you so much for taking your time as you are going to watch and listen to that message. May the Lord bless you, bless you, bless you abundantly in Jesus' name. Shalom, shalom, shalom in Jesus' name. Amen.